Siku zote mahali pa kiwanja cha ndege huwa tunasema ni mpaka. Hapa wanakuja watu wa kila aina, hapa wanakuja binadamu wa kila tabia, hapa wanakuja wazalendo, hapa wanakuja wahalifu. Ni lazima tuwe makini, manake hapa ndio mpaka wetu. Ukiingia Dodoma kwa njia ya ndege, mpaka wako ni airport. Kwa hiyo kama wenzangu walivyosema, hapa kwenye mpaka wa kuingia Dodoma kupitia kiwanja cha ndege ni lazima tuwe makini sana, kwamba utakachofanya kibaya hapa askari, manake umeonyesha namna gani jeshi la polisi lilivyo lisivyokuwa na nidhamu. Kwa hiyo tutakaoweka hapa wajue kwamba ndio role model, ndio wa kuonyesha utendaji wa jeshi la polisi. Kwa hiyo nikutake kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, nikutake kamanda wa kikosi wa viwanja vya ndege, tuweke jicho letu sana. Unapozungumzia mpaka, madawa ya kulevya yatapita hapa, usafirishaji wa binadamu haramu utapita hapa, magaidi watapita hapa, makosa yote yanayovuka mipaka yatapita hapa. Kwa hiyo lazima tuwe macho. Kuwa macho manake nini? Vyombo vyote vya ulinzi na usalama tuwe macho. Kuwa macho manake nini? Wananchi wote tuwe macho. Kuwa macho manake nini? Viongozi wa wilaya lazima tuwe macho, viongozi wa tarafa lazima tuwe macho, viongozi wa kata lazima tuwe macho, kwa sababu kila mtu sasa hivi anajua Dodoma, na kila mtu atakuja Dodoma, na kila mtu atakuja kuwekeza Dodoma, na uwekezaji unaweza kuwa halali au haramu. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini. Ndio maana huwa nawahakikishia Watanzania kwamba waamini jeshi lao liko imara sana. Swala zima la weledi na uadilifu. Weledi, expertise, uwezo wetu wa kupeleleza kesi, uwezo wa kukamata, uwezo wa kufanya operation, hilo tumewafundisha. Kinachobakia ni uadilifu. Unaweza kuutumia weledi wako vibaya na ukaharibu image ya jeshi, ukaharibu image ya serikali. Serikali ni sisi, na kila unachofanya uko nje ya jeshi, uko kazini au uko kazini, maadili yetu yako pale pale. Ninajua tunapata training nyingi, tutapata training, tutatoa mafunzo kwa vijana wetu hapa kupitia Interpol, kwa sababu lazima hizi documentation nyingi mjue namna ya kusoma, na sio una kila sababu ya kuhakikisha kwamba mafunzo kazini, capacity building kwa vijana wetu watakaokuwa hapa airport ni swala la msingi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, kwa kuridhia kutoa fedha kiasi cha milioni 115 kugharimia ujenzi huu, kwa maana milioni 61 kwa ajili ya kituo cha polisi na milioni 54 na elfu tisa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Nyote ni mashuhuda kuwa kwa muda mrefu hadhi ya kituo cha polisi uwanja wa ndege Dodoma ilikuwa hailingani na hadhi ya makao makuu ya serikali. Kwa hiyo kwa pamoja niseme tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizo ambazo aliweza kutupatia.
Kwa hiyo sisi kwenye ngazi ya wilaya tunahamasisha sana hususan mkandarasi kutoa sehemu ya faida kutokana na mradi ule kufunga kamera za barabarani. Kwa hiyo tungeomba na nyinyi mtusaidie kwenye hoja hii na hata katika maeneo mengine ya mji wetu, maeneo ya viongozi, maeneo kama ya bunge, lakini maeneo yale ambayo ulinzi wake umeimarishwa kama hapa airport, ni muhimu sana tukawa na kamera hizo za barabarani zikatusaidia katika kuona real time matukio yanayotokea na kuchukua hatua za udhibiti. Lakini la pili, matarajio yetu pia ni kwamba kituo hichi pamoja na vituo vingine tuendelee kufanya kazi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwenye mkoa wetu. Eneo hili la airport lina mambo mengi ya udhibiti, madawa ya kulevya, human trafficking, na kwa hiyo wenzetu wa uhamiaji na idara zingine ni muhimu nao pia wakapewa premise pengine ya kushirikiana na wenzao kwenye matumizi ya kituo hichi ili kudhibiti matukio hayo ya.